Ha! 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 Nataka niwalete malkia wangu. Zuena! Zuena njoo! Zuena! Ha! Maimuna! Maimuna! Maimuna njoo! Maimuna! Heshima kwako mkuu.
Heshima kwako mkuu.
Umekubaliwa. Nisikilizeni kwa makini. Nataka mfuatilie yule binti anapokaa hadi mpate, mkaangalie na uzito wa hapo nyumbani kwao. Mnanisikiliza?
Tunakusikiliza mkuu.
Sasa mkishindwa hili sharti, mtarudia upya. Mnaenda hadi kwao ili tumpate yule binti tuweze kupata nyama. Mnanisikiliza vizuri? Mnanielewa?
Tunakuelewa mkuu.
Tunakuelewa mkuu. Haya, nendeni hadi kwa yule binti sasa hivi.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Mariamu, hivi dada yako ameenda wapi?
Amelala.
Amelala. Mbona siku hizi amekuwa mtu wa kulalalala? Shida nini?
Mi dada nilijaribu kukaa naye, akaniambia hivi, tangu pale alipomtokea janga lile mwili wake haukukaa sawa.
Kumbe wewe ulikaa naye akakuelezea. Naila, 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 hebu nenda ukamwamke, yaweza kuwa amesinzia na maongezi ya kifamilia.
Haya ma.
Mama, nimesikia umeniita.
Aya, ndio nimekuita mwanangu, nimehitaji hapa, tuna mazungumzo. Lakini mbona wewe siku hizi unakuwa unalalala tu, kuna nini?
Yaani mama, mimi mwili nasikia kama umechoka choka hivi, yaani hauna nguvu kabisa hata kidogo.
Umechoka sana na kuuma haumi?
Unauma.
Yaweza kuwa kuna tatizo mwanangu. Mwili hauwezi kuwa unakaa unauma, mwili unatakiwa ukae yaani vizuri, ndio uko siri. Aweza kuwa utakuwa hauko sawa.
Siko sawa kwa kweli mama.
Hata mimi mama, dada nimeanza kumuona zamani kazi ya kulalala hivi, lakini kwa kuwa sasa umegundua tatizo lake, tulifuatilie
Na ndo inavyotakiwa, lakini tutalifuatiliaje? Hebu tupeane ushauri sasa. Mimi nimejigundua kweli na kufuatilia ninaweza. Kwa hiyo tunafuatilia hospitali au kwa wataalamu, tushauriane sasa. Haya ndo mambo ya kifamilia.
hospitalini.
Hospitali labda itawezekana,
Mama, tumpeleke kwanza hospitalini.
lakini tukumbuke alikuwa amepotea kimazingira ya kutatanisha. Kwani tusiende hata kule kwa wachungaji au kwa mashehe, labda wanaweza kutusaidia tatizo letu.
Tumpeleke kwanza hospitalini, tuje tumpeleke kwa nani, kwa kina mchungaji au kwa kina Michael.
Hospitalini. Na wewe wakachukua vipimo kwanza eti.
Labda atakuwa na tatizo.
Huo nao ushauri. Haya.
Hebu ngojeni kwanza, nataka niwape nguvu iwalinde kila mnakoenda, na mnakoenda iwalinde sana hadi mtakapofika. Mmenielewa?
Tunakuelewa mkuu.
Sawa.
Sawa mkuu.
Hata usijali mama yangu, mimi mwili wangu mbona uko vizuri?
Hapana, wewe utaona uko vizuri, lakini kwa ndani huwezi kufahamu kwamba kuna nini. Na mazingira uliokuwa ulikuwa mazingira ya kutatanisha mwanangu. Naomba unielewe, mimi nitalifuatilia.
Hii mama, nimekuambia mwili wangu uko vizuri kabisa yaani.
Wenyewe uko vizuri kwa kuangalia lakini hauko vizuri wala hauko sawa. Kwa nini ulalelale? Zamani mbona ulikuwa haulali? Ilipotokea tu hili janga ukawa mtu wa kulala, kufanya nini, wewe ni kulala. Ujua mwili hauko sawa mwanangu, naomba unielewe.
Mama yangu, nilikuwa nimeenda kulala kwa sababu nilikosa kazi ya kufanya, ndio maana nikaenda kulala.
Haya, hamna shida, wenyewe tuendelee tu, lakini mimi nitalifuatilia, tafanya vyovyote ila mpaka kieleweke.
Haya mama, wewe yafuatilia, wewe ndo ni mkubwa, wewe ndo unajua kwamba hivi nipate hiki niache hiki. Fuatilie dada yangu ili apate naye kukaa sawa mwili wake.
Na mimi nimeshaliona kwa haya tuliyoongea, kwa vile tumekubaliana, hamna shida. Hayo ni achieni mimi.
Haya mama, tumeshakuelewa.
Haya, nyie endeleeni na kazi.
Haya mama.
Hawa wanangu hawa sijui wameenda wapi, maana leo naona watoto hata sijui wameenda wapi. We Laima, Laima,
Abe baba.
hebu njoo nakuita.
Na baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Za hapa nyumbani.
Nzuri.
Sawa, ulikuwa wapi?
Wanacheza huko nyuma.
Ina maana mmekosa kazi za kufanya mpaka mwe mnacheza.
Imeisha, nimebakia kupika tu.
Ah, sawa. Na nina siku kama 5 sasa hivi sipo nyumbani. Najua hata wewe toka ile siku na waga nisafiri kidogo, ila nimerudi. Mbona kaka yako simuoni Asumani? Ameenda wapi?
Aliniaga anaenda mjini baba. Aliitwa kwenda kufanya kazi.
Aliitwa na nani tena?
Aliitwa na wako huko mjini, sijui sasa anaenda kufanya kazi gani.
Sawa. Leo ana siku ngapi hayupo?
Tatu.
Sawa kabisa. Na hakuna mtu ambaye amekuja hapa ananiulizia, kwa sababu kuna mtu alinipigia simu alisema atakuja hapa nyumbani. Hakuna mtu ambaye alikuja hapa ananiulizia.
Sijamuona baba, labda alikuwa nimeenda kucheza.
Sawa kabisa. Sasa mwanangu, mimi najua ni mtu mkubwa. Sawa? Sasa kama mimi ni mtu mkubwa, naona kama kuna mapungufu sana kwenye familia yangu. Kuna mabadiliko sana. Hivi hapa kulikuwa na michezo gani ambayo ilikuwa inaendelea hapo, au kuna taratibu gani ambazo zinaendelea hapo? Kwa sababu sielewi. Taratibu naziona ni tofauti sana. Ina maana wewe unashindaga nyumbani?
Mbona mimi kila siku nipo nyumbani tu naenda kucheza narudi.
Unatulia nyumbani, wewe unashindaga nyumbani kweli? Sawa, kuna shida. Unaweza ukaendelea na kazi zako.
Sawa baba.
Haya.
Huyu binti yangu.